Elimu ya dini ya Kiislamu ni muhimu sana, na sasa hivi tumeshaanza na perimita ndogo ambayo ni kama 6.5%. Tunatarajia kufikia 50% biidhnillah ndani ya huu mwaka mmoja, kwa kuongeza walimu wa kufundisha, lakini pia kutafuta vitabu vya kutosha na nyenzo ambazo zitatupelekea kutoa hii elimu ya dini kiufanisi. Tunawaomba wazazi ushirikiano wenu pamoja na walimu. Ushirikiano wenu unahitajika kwa sana. Mimi naitwa Yusuf Abdulaziz bin Eid, ni amiri au mwenyekiti wa Tamsia hapa Arusha Jiji. Jazakumullahu khair. Faqultu madha qultu in takun hasanatun famin Allah wa in takun sayyi'atun faminni wa min ash-shaytanir rajim. Walhamdulillah.
Na uzinduzi unafanyika kwa kuwakabidhi vitabu na hati wale walioandaliwa kwa ajili hiyo. Mlioandaliwa nadhani mmekuja na vitabu vyenu, na Sheikh Ayubu amekuja nazo, Sheikh amekuja nazo, Sheikh Isa Kapama ametoka. Haya basi, watatu mmekuja nacho. Haya, kwa hivyo tunao kama watu wanne, na tunaanza na mjumbe wa baraza la mashehe mkoa, Sheikh Hussein Saidi Luke. Samahani, sawa. Anayefuatia ni Sheikh Abdurrahman Salim, Sheikh wa wilaya ya Arusha mjini. Anayefuatia Sheikh Ayub Hussein. Anayefuatia Sheikh Abdul Karim. Naam. Inshallah. Inshallah hawa wanne wao wametumika kwa niaba ya wengi ambao ndio wafungisha ndoa wetu katika mkoa wetu wa Arusha. Tulikuwa tumewaalika na wengine kutoka wilayani, lakini nadhani kama alivyosema Sheikh Harith, uratibu haukuwa mzuri. Baada ya uzinduzi wa utoaji wa vitabu vipya vya ndoa, sasa bila shaka Sheikh Abdushakur, sikupangi muda, labda ulikuwa baada ya kuzindua rasmi. Karibu, pengine una jambo la kuweza kutueleza, maana
Nitoe shukrani kwa uongozi wa Arusha chini ya shekhe wetu Sheikh Shaban Juma, na nimuombe radhi kwanza kwa sababu amefika yeye kabla mimi. Yeye ndio shekhe wetu wa mkoa, alafu mjumbe wa baraza la ulama, bosi wangu. Ilikuwa mimi nifike kabla yeye. Sasa kwa bahati mbaya tumechelewa. Baada ya kufika kasimama yeye, ilikuwa mimi nisimame kwa ajili yake, Lakini naomba radhi sheikh wangu, kitendo sio nzuri. Wewe ndio mjumbe wa baraza la ulamaa, wewe ndio mufti hapa. Sasa huwezi kusimama wewe unisimamie mimi. Baada ya kuomba radhi, niseme tu sina maneno mengi. Nawashukuru kwanza viongozi wote walio hapa Aitebo chini ya shekhe wetu wa mkoa na viongozi walio mbele yetu na akina mama wote. Akina mama mara nyingi huwa tunaweka mwisho sana, hatuwapi haki zao, lakini hawa wakina mama, shekhe niruhusu kidogo, hawa ndo wanatusaidia sana kwa mambo mengi tu. Mashehe wote wanatengenezwa na akina mama, kwa maana wake zao. Kama mnabisha, nitatoa kitu kisa kimoja tu, halafu nimekaa, sababu yupo shekhe wangu, siwezi kusema mbele yake. Shekhe mmoja, mwanachuoni mmoja ambaye alikuwa na wanafunzi wake wengi tu, anatoa elimu nyingi sana, watu wote wanamkubali. Lakini siku moja mkewe, huo mke wa shekhe, aliwaambia wanafunzi wake kwamba nyinyi mnamsifu shekhe wenu kwamba kasoma sana kinyongo na wewe, lakini sema hivi, nipe talaka yangu usiku. Shekhe anamwambia unataka talaka kwa ajili gani? Sema basi nimechoka tu, tuko tatu, kuna ugomvi hakuna, lakini nasema sitaki kukaa na wewe tena. Shekhe basi tulale usiku, kesho utafanya jambo lako. Yule sema basi lala, wakalala. Shekhe hakula siku hiyo. Asubuhi anajiandaa sasa, mama arudi, nipe talaka yangu, nimesema. Kwa kuwa hapa tuko viongozi wa baraza na wengine, langu ni kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA ni chombo cha Waislamu wote, kwa sababu inatafsirika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Muda wa kuwa wewe ni Muislamu wa Tanzania, basi wewe una wajibu kuitwa BAKWATA. Kuna watu kwa nasema nini ile bezo, wanabeza baraza, wanaibeza baraza bila kujitambua maskini, kwa kuwa wao hawajajua kama alivyosema Sheikh Kiungiza, hawajajitambua wala hawajabadilika, wanaishi katika mazoea. Waislamu sisi kitu kimoja, hakuna tofauti yoyote, na tukiishi hivi kwa kubaguana, ndio maana mpaka leo hatupati maendeleo, hatuna ushirikiano, tunajimaliza sisi wenyewe. Kwa nini? Kila mtu anafahamu kitu kinaitwa shoka. Sio kila mtu anajua shoka jamani, lakini shoka ni kile chuma, bila mti si shoka. Sasa ili leo shoka lazima tupate mpini. Mpini unapatikana katika nini? Mti. Unakata mti, Unachonga alafu unapachika katika shoka, alafu ndo kinaanza nini?
Hapa nipo wanafunzi mashindano huko huko wilaya huko huko shule kwani saa hizi ndio anaendelea.
Sasa sisi tunajimaliza wenyewe, maanake mti anaukata mti mwenzake.
Wewe ukimaliza basi unipigie.
Shoka kama shoka alifanyi kazi bila mti. Kwa hiyo tunamalizana wenyewe kwa wenyewe, wenzetu waka mbali. Sasa huu mtindo sasa hivi ufe, ndio maana Mufti amekuja na hiyo slogan, tusiwe kama mti kumfaidisha choka, tunakata wenyewe kwa wenyewe. Uislamu wetu tuishi kwa ushirikiano. Kama kuna jambo tunaitana, tunamaliza wenyewe, sio tu wape faida. Tunagombana katika misikiti, wenzetu wanajenga mahospitali. Baada ya kugombana, baada ya kumizana, tunaenda kwao wanatutibu, alafu baadaye tunasema tu sisi hatuna hospitali. Si kazeni, si kugombana msikitini. Kwa hiyo hii sasa hivi jamani, tuseme basi tuwe kitu kimoja na viongozi na nyinyi mwape elimu hawa waumini wenu, ili sasa hivi tuseme basi mambo ya kugombana gombana sasa hivi hayafai. Kama tuna mambo yetu tuongee wenyewe, sio mtu anasimama katika microphone anatoa katika speaker anamtukana mwenzake bila kumjua. Watu wanaisikia. Na mambo yetu pia tusiweke bayana maendeleo yetu. Mtu anasema kabisa kadha kadha kadha, anasema wengine wanasikia. Ukiondoka tu wenzako wanafanyia kazi. Kwa hiyo hii ndio nilitaka tu niseme, kwa sababu mbele ya Sheikh Shabani mimi siwezi kusema chochote, kwa sababu hilo ndio bosi wangu. Hii ni heshima tu ambayo nimepewa kusimama hapa. Hata yeye anajua shekhe, mimi si msemaji, mimi anajua toka enzi ya Shekhe Ebedi bin Juma, Shekhe Simba nda huyu. Kazi yangu utendaji, kupanga mikakati ya mamufti wangu. Nimekaa nao mamufti watatu, na Shekhe Kiungiza yeye anajua sana. Mimi si msemaji wala sijui kusoma, ndio maana hata hiyo hata moja sijasema, kwa sababu naogopa nikisema haya watasheka hawa mashekhe wataingia vunguni, maanake itakuwa naharibu. Kwa hiyo naomba radhi na nasema tena nashukuru mimi na mwenzangu Sheikh Nkussa kwa mapokezi ambayo tumepata mpaka muda huu tuko salama, na inshallah bila shaka tutaondoka hapa salama.
Wallahi bila shaka. Asante. Asante sana.
Sina zaidi ya kusema haya, nasema tu wassalamu alaikum.
Tuchague wawili, baba mmoja na mama mmoja. Sasa nitaomba wale wengine wote waridhike kwa hawa watakaoteuliwa. Upande wa kina baba atawakilisha Alhaji Mzee Mohamed Abdulkhair Leviro, na upande wa kina mama atawakilisha Hajat Saumu Hassan Senzota Msangi. Hawa wawili nadhani watawakilisha wao. Aliyo mbele yetu ni Alhaji Shabani Ramadhani Itambu. Huyu ni haji wetu wa mwaka jana 2018. Kwa hivyo yeye kwa dakika moja mbili atueleze, kwa sababu yeye anajua ndio kasafiri na sisi, yeye vipi alivyoziona huduma zetu za baraza.
Kupitia BAKWATA eh?
Karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii niliyopewa.
Ili niweze kusema kwamba safari hii au huduma hizi za BAKWATA ni nzuri au namna gani, lazima nitoe vielelezo ambavyo mtu yeyote anaweza akawa ameridhika navyo. Kwanza tagawanya katika shughuli katika magrupu matano. Kwanza tukianzia kwenye mji wa Dar es Salaam. Mji wa Dar es Salaam kunakuwa kuna semina pale ambayo mtu ambaye haelewi anapata semina pale. Anapata semina ambayo inamsaidia mbele ya safari. Katika mambo ya kwenye semina pale unaambiwa kwamba kuua mnyama yoyote kule, kuwinda hakufai, kuoa au kuolewa katika shughuli ile hapafai. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo mtu ambaye haelewi, kwa hiyo inakuwa inamsaidia na yeye kuepukana navyo, kwa sababu kama ukishindwa kuvitekeleza vitu kama hivyo, basi itabidi kulazimika kuchinja mnyama ili iwe kama ni fidia. Kufika kule Maka wamejigawa katika makundi. Yale makundi wanafanya kuongoza watu na mambo ambayo yanatakiwa kuzungumzwa pale, kusomwa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa huelewi, basi unaweza kupata lile somo. Vile vile.
Wakati tunapokupelekeni kule Maka huku Tanzania, wakati wa semina kuanzia usajili, huwa kuna maelezo ambayo yanayoelezwa kwamba sisi BAKWATA tunawalazeni njaa, tunawaweka mbali na msikiti kiasi kwamba mnashindwa kwenda kutekeleza ibada katika msikiti mtukufu wa Maka. Chakula tunachowapeni tunaingia kwenye hoteli za Waarabu, wa vile vyakula walivyobakisha walaji ndio tunawakusanyia. Huwa tunaelezwa maneno hayo. Sasa wewe ulisafiri na sisi, hebu tueleze huduma zetu ulizionaje hizo za chakula? Je, msikiti ulikuwa mbali, mlikuwa mnaweza kwenda wenyewe au ilikuwa vipi? Kwa hivyo ni vizuri, huyo ndio shuhuda mwenyewe. Karibu.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na sala na salamu zimfikie Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum